Guys, welcome back to my YouTube channel, Team Kadala. I love you so, so much. I appreciate for you visiting my channel every day. For real, you are giving me hope and you are making me to struggle more and more, giving you new things. Yesterday, somebody asked me why kuku wake wanapungua kutaga. Akaniambia naomba unisaidie, kuku wangu wanapunguza kutaga mayai. Sasa leo nimekuja na nondo hii kukuambia kwa nini kuku wanapunguza kutaga mayai. Tuliza kamera. Kwa nini kuku wanapunguza kutaga mayai? Nimekuja na hii nondo. Karibu sana kwenye channel yetu. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite, at Nyange village. This is village life. And nowadays is rain season, so everywhere just ni harvesters, cultivating and so on. Kama unavyoona hapa migomba, mahindi, mapera, mapapai, yani kila kitu hapa unaona ni kwa sababu ya msimu. Msimu ni mzuri sana, Mungu anatusaidia kumwagilia. So nataka nikuletee dondoo fupi tu leo tujifunze kuhusiana ni kwa nini kuku wako wanapungua kutaga. Kwanza, kuku wako lazima chakula unachowapa kiwe chakula bora, chakula chenye nutrients, chenye protini ambazo zinamsaidia yule kuku kujenga afya iliyo bora na kuweza kuzaa mayai yaliyo bora na salama. Kwa hiyo chakula chako lazima uhakikishe kina vitamini, kina nutrients, kina protini ya kutosha. Na pia uhakikishe chakula hicho kwa ajili ya layers. Kama unachanganya mchanganyiko wako wewe mwenyewe, basi uhakikishe huo mchanganyiko wako umeweka layer mix. Kuna layer mix au kuku, kuna kitu kinaitwa kuku mix, kitu kama hicho. Kuna kitu kinaitwa layer mix au kuku mix. Ukitafuta ile packet, ukienda kwenye video zangu zilizotangulia, kuna mahali nachanganya chakula na ninasema hiki chakula kwa ajili ya kuku wanaotaga, na kutokana kwa sababu chakula hiki ni kwa ajili ya kuku wanaotaga, hivyo basi ninatakiwa nichanganye na ile layer. Ni pakti moja inauzwa shilingi 5,000 huku kwetu, sijui wewe uliko wanauza shilingi ngapi. Kwa hiyo unaichanganya ile, yenyewe ni ya kilo 1. Kwa hiyo kama ni kilo 1 unaweza ukachanganya kwa debe 8 za chakula. Kama ni kilo debe 16 unaweka zile kilo 2 kwenye ule mchanganyiko wako. Ni flour, ni unga, ni dawa imetengenezwa kwa unga. Ukiwawekea kuku wako wanataga vizuri sana kwenye chakula chako. Lakini zingatia kile chakula kiwe kina vitamini za kutosha na pia protini. Maana yake uweke mashudu, uweke dagaa, weka uduvi, weka chokaa, weka pia na soya kama unaweza, ili kuboresha kile chakula chako. Unakiunga, unakikaanga kile chakula ili kwamba kuku hata akila mwenyewe anapata appetite ya kula zaidi na anasikia ladha tamu kutoka kwenye kile chakula. Lakini ya pili, kuku anayetaga mayai anatakiwa anywe maji mengi sana kwa siku. Kuku wanaotaga mayai wanatakiwa wapate maji ya kutosha ili kwamba yale maji yaweze kumsaidia kufanya process ya uzalishaji wa mayai kutoka kwenye ovaries zake. Sasa kama huwapi maji ya kutosha kuku, ukimpa maji asubuhi, wewe ndio umechana mbuga, umeenda unakoenda huko, alafu ukumbuki nyuma kwamba umeacha mifugo, lazima kuku wako atasumbua kutaga. Lakini pia kuku anahitaji apate calcium ya kutosha mwilini. Akiwa na ile calcium inamsaidia kwenda kutengeneza mayai yaliyo bora na mayai magumu, pamoja na ile eggshell, lile ganda la yai lile linakuwa gumu, linakuwa imara. Lakini kama anakosa calcium ya kutosha, huyu kuku mayai yake yanakuwa malaini na hayawi strong. Kwa hiyo basi wakati mwingine unaweza kukuta anataga mayai ambayo hayajakomaa au anataga mayai yameshapasuka tumboni, kuku anaweza akafa na matatizo mengine kama hayo. Lakini pia kwenye kile chakula kuku anahitaji sodium chloride. Anahitaji uweke chumvi kidogo kwenye kile chakula. Mimi nikipima debe zangu 16, ninaweka pakti ile moja ya shilingi 500 ya unga, ile ambayo tunakula sisi, chumvi ndio nachanganya kwenye kile chakula. Huyu kuku anahitaji chumvi kwenye chakula chako. Lakini pia huyu kuku hahitaji stress, anahitaji ulinzi kwenye mabanda yao. Kwenye mabanda huku wakati fulani utashangaa kuku analia wote. Lazima utoke mbio huko uliko ukimbie mabandani uhakikishe kuna shida gani. Ile changamoto ambayo anaipata ya kupiga piga kelele, makelele, sijui anachanganyikiwa, wengine wanakimbia huko, ile ni stress kwa kuku. Sasa akiwa na stress kuku hawezi kutaga vizuri.
Stress zinasababishwa pia na mazingira mabaya ya banda. Banda lako lazima liwe safi, liwe linampa kuku nafasi ya kucheza, liwe linampa kuku hewa safi na salama, liwe linampa kuku nafasi hata ya kuruka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini liwe lina mwanga wa kutosha. Kwa hiyo banda lako likiwa salama, kuku wako atakosa stress. Kwa hiyo ataweza kutaga mayai yako bila shida. Mayai atakutagia mayai mazuri na bora. Huyu kuku anahitaji mwanga. Ule mwanga kidogo wa jua, banda lako liweze kupitisha mwanga hata ule wa jua, natural mwanga, light. Natural light anahitaji huyo kuku apate. Banda lako lisiwe na giza tu wakati wote, au liwe na mwanga wa kawaida wa adimu. Wakati mwingine uwe na kajua fulani hivi kanapita, kale kajua kautosi kanapita pale, kanamsaidia huyu kuku kwenda kuongeza, sijui wanaongeza wanahitaji kwa sayansi, kwenye ovaries zake, kwenye mfumo wake wa uzalishaji mayai. Ule mwanga ni muhimu sana katika utengenezaji wa uzalishaji mayai. Nadhani naeleweka. Lakini tatizo jingine, magonjwa. Magonjwa ambayo kuku anatibiwa, pengine unamtibu leo humalizi dozi, unamwachia katikati, au anamaliza dozi kuku hajapona, wewe unachana mbuga, yani wewe unaendelea na maisha yako, unaona tayari nimeshamaliza dozi. Lazima umfuatilie, kweli kapona huyo kuku? Magonjwa pia yanamsaidia kuku kuto kutaga vizuri. Kwa hiyo chunguza kuku wako kama wako salama, kuku wako hawana maradhi. Kama hawana maradhi, kuku wako watataga vizuri, lakini kama wana maradhi, kuku wako hawawezi kutaga vizuri. Nimezungumzia pia masuala ya protini. Chakula ambacho kina protini, maana yake uwawekee vitu vile ambavyo si unajua nyama, mayai, nini, sisi ndio tunakula, tunasema ndio hivyo vyakula vina protini. Sasa wao ukiwawekea dagaa, ukiwawekea uduvi, ukawawekea soya, ukawawekea na mashudu yale, ukilamba kile chakula kwanza mwenyewe unakiona kina ladha fulani. Kuku akila anastawi mwilini, anakuwa na afya njema kabisa na anaweza kukutagia mayai mengi mazuri ya kutosha. Sasa wewe ili kwamba uweze kuepukana na hizo changamoto, mwekee kuku wako maji safi na salama ya kutosha. Kwa siku hata mara tatu wawekee maji. Wakimaliza tu maji wawekee, wakimaliza tu maji wawekee. Lakini weka DCP ya kutosha katika chakula chako. DCP ile inamsaidia kuimarisha mifupa ya mwili wake. Unajua sasa mama mjamzito akibeba ujauzito ule, uzito unaongezeka. Asipokuwa na afya bora, unafikiria atafikia salama safari ya kwenda kujifungua? Hawezi kufika salama. Lakini kama unampa chakula bora, unampa chakula kinachoimarisha mwili, ngozi, damu, kuongeza nini, anapokuja kujifungua hata anapushi bila stress, anaweza akajifungua vizuri na mtoto anatoka na afya njema. Ndivyo ilivyo kwa kuku. Ili aweze kutaga mayai yako bora na salama, lazima umtengenezee chakula kile kizuri kinachokwenda kumjenga yeye mwili na kumpa vitamini mwilini, kama madini haya ya calcium. Haya ni muhimu sana kwa kuku. Kwa hivi basi, wewe utakapokuwa unachanganya chakula chako, usisahau kuweka DCP. Kuna DCP ya chenga chenga ambayo unachanganya kwenye chakula, lakini kuna DCP ya unga unaichanganya kwenye maji. Kila siku DCP iwe kwako kama liturujia. Kila siku kwenye DCP, kwenye chakula chako weka DCP ili kwamba kuku wako aweze kupata mayai bora na salama. Ukifanya hivyo, kuku wako hata kusumbua katika kutaga, unless otherwise amezeeka. Maana kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kuku wako ameanza kutaga lini? Ana umri gani katika kutaga? Umri nao pia unasaidia. Ukiona kama kuku amekaa zaidi ya miaka 2 anakutagia tu, kuku lazima umpumzishe. Amechoka, kazeeka. Badilisha, ingiza timu nyingine ya kukutagia mayai. Lakini kuku unakaa naye miaka 3, rafiki yangu, unafuga kibiashara au unaishi na kuku? Lazima huyo kuku azeeke na ashindwe kukutagia mayai. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Lakini angalia sana, chunguza sana banda lako kama ambavyo nimesema, chunguza banda lako lina hewa ya kutosha, lakini je, kuku wako anakuwa salama? In case wewe unatoka kidogo, unaenda labda mashine ya kusaga huko kusaga na kurudi, kuku wako hapa atakuwa salama au ndio utakuta kelele kila kona? Na kuku wako very sensitive, chochote kikipita hata dirishani vyu, kuku anashtuka. Akishtuka kuku wa banda moja, anashtuka banda zima. Ile ni stress tosha. Kila kitu kinabadilika kwao, kila kitu kinabadilika kwao, kwa sababu kuku hawahitaji stress, wanahitaji utulivu, wanahitaji amani, wanahitaji chakula safi, maji safi, banda lenye hewa safi, hewa inayoingia na kutoka, kamwanga kajua kidogo kapitepite hapo, na chakula kiwe bora na salama. Weka vitamini, protini ziwepo kwenye chakula chako, lakini weka DCP ya kutosha, lakini na calcium unaweza ukaweka. Kwa mfano wengine wanachukua mkaa. Mkaa pia unamsaidia sana kuku katika kujenga afya yake.
Kukinga magonjwa mbalimbali. Nishazungumzia, ukiscroll down huko utakutana na hiyo clip. Mkaa pia unamsaidia sana kuku kujenga mifupa. Kwa hiyo wewe jitahidi kufanya hivyo vitu. Kama kuku wako wamesimama kutaga au utagaji umepungua, hebu jaribu kufanya hivyo vitu ambavyo nimekuelekeza hapa, alafu nenda jipatie muda, alafu waangalie watakapoanza kutaga. Je, wataongeza spidi au watapunguza spidi? Zaidi ya hapo sana, labda utamconsult daktari. Kama ukiona shida inakuwa kubwa sana, basi mtafute daktari, mkaribishe bandani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumleta daktari bandani. Daktari akifika tu bandani hivi, yani on the spot, anaweza akakwambia changamoto ni hii hapa, na akikwambia ujue ni kweli. Kwa hiyo wewe ukiona mambo yanaenda vibaya zaidi, basi mkaribishe daktari bandani ili aweze kufanyia uchunguzi na nini, aweze kukushauri mawili matatu na uweze kufuga kwa furaha na amani. Kufuga sio vita, kufuga sio kesi, kufuga ni burudani. Yaani ni burudani kwa sababu unafanya mazoezi ya viungo vya mwili, lakini unakula nyama kila siku, wageni wako wakija wanakula nyama, mayai, unauza kila kitu. Yaani unauza mbolea, unauza mayai, unauza kuku, yaani unauza kila kitu. Kwa hiyo kufuga ni burudani, lakini afya pia unapata kwa sababu ya mchaka mchaka, nenda huku nenda huku kwa ajili ya kuku wako. Usisahau kusubscribe channel yetu. Hii hapa ni Kadala TV. Siku nyingi, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia, basi karibu sana. Hapa tuna vitu vingi tunajifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini kama wewe ni mzoefu, tuko pamoja, basi nakushukuru sana. Ninaendelea kushukuru na ninaomba uzidi kushare, kuwakaribisha watu wengine waweze kuja kujifunza vitu vyetu vizuri juu ya ufugaji na ujasiriamali. Mimi ninakukaribisha sana. Presenter wako ni Madam Rose Testimony na hii ni Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. My people, I love you and I salute. Good day.